Jambo na karibu, tuingie sasa viwanjani. Naitwa Davis Mbere. Kikosi cha riadha kilichomaliza nafasi ya pili kwa kuzoa medali 11 katika riadha za dunia Tokyo, Japan, kilirejea nchini kikilakiwa kwa shangwe katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Nilihudhuria kulakiwa kwao na kukuandalia taarifa hii. Densi, nyimbo na sauti za ala za muziki zilinogesha kulakiwa kwa kikosi cha Kenya kutoka Tokyo, Japan. Faith Kipyegon aliyeshinda taji lake la nne katika mbio za mita 1500 akiyasifia mashindano hayo kama bora zaidi, ila akasisitiza mambo bado.
Maybe if somebody beats me over the 1500, I will move to marathon. You'll see me next in 10/10. I will be at Athlete for the only women race in New York.
Urafiki wa Faith Kipyegon na Beatrice Chebet ukiendelea hapa.
Oh, welcome home.
Thank you, welcome.
Ushirikiano ambao waliutumia kuzoa nishani ya dhahabu na fedha katika mbio za mita 5000 kwa wanawake.
For 5,000, we go there without any pressure. Like Faith told me, we go there, we do our best. If you win, we celebrate you. If I win, I celebrate you. So that's what our target. So we went there. As you know, we are going to sweep the medal. So
Lilian Odira aliyeshinda dhahabu na kuweka rekodi ya mbio za mita 800 alipokelewa na wanaidara ya magereza wenzake pamoja na familia yake wakiwemo watoto wake wawili wa kiume.
In the last 100 meters, I felt like I still had some energy and my colleagues were not around. So I decided to give it all out just to retain the title back home here. This is, I think, the moment of my life. Being a world champion is feeling nice.
Matokeo haya ni ya tatu makubwa zaidi kwa Kenya katika riadha za dunia.
Our president promised them that any gold which they win, they will get their 3 million, the silver 2 million, and bronze 1 million, and we are ready to do that.
Ikumbukwe 2015 Beijing, Kenya ilimaliza nafasi ya kwanza na medali 16, huku 2011 Daegu kizoa medali nyingi zaidi 17.